Muda wa kuyazungumza haya maswala.
Tupo na shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania.
Ndio. Aha. Tuanzie tu hapo hapo, tuanzie hapo hapo.
Gasto Didas yuko hapa.
Unajua bwana, sisi tunazungumza mambo alafu watu hawaelewi.
Yes.
Inabidi tuanzie hapa kwenye kuielewa kwanza Smaujata.
Yeah.
Karibu sana kwanza, jisikie uko wapi Smaujata?
Uko nyumbani.
Basi sawa, karibu sana.
Asante sana.
Naam, tuanzie hapo kuifahamu Smaujata. Ni nini na lengo lake hasa ni kitu gani?
Asante kwa jina kama mlivyonitambulisha, naitwa Gasto Alex Didas.
Mm.
Ni mwenyekiti wa kampeni ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, Smaujata, mkoa wa Mwanza. Kwanza kabisa tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, sababu baada ya kuingia madarakani pekee tu ndipo akatenga Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kipindi hicho kabla hajaingia ilikuwa inaitwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mm. Yeah.
Kwa alivyoingia akazitenganisha hizi wizara zikawa mbili, Wizara ya Afya ikabaki kwa Wizara ya Afya, halafu Wizara ya Maendeleo ya Jamii ikabadilishwa kidogo ikaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Na makundi maalum, yeah.
Baada ya kuanzisha wizara akampa Dorothy Gwajima, Daktari Dorothy Gwajima kuwa waziri wa wizara hiyo ya maendeleo ya jamii.
Mm.
Ndio.
Katika kuendeleza harakati za kushirikisha jamii, ndipo wizara kupitia kuna kijana mwenzetu ambaye ni mwenyekiti taifa anaitwa Sospeter Mosoe Burugu, wakaanzisha kampeni hii inaitwa Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, ambao kifupi chake ni Smaujata.
Mm.
Inashirikisha kila mwananchi raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye hakubaliani na vitendo vya ukatili kwenye jamii, anaruhusiwa kujiunga na hii kampeni kisha kushiriki. Kwa nini ajiunge na kwa nini asishiriki bila kujiunga?
Mm.
Lengo la kujiunga ni kwamba kuna baadhi ya mambo utayapata unapokuwa kwenye platform, unapokuwa kwenye mtandao.
Mm.
Kwa nini unayapataje? Kwa sababu utapata elimu ya namna ya kuwasilisha taarifa hususan inapokuwa imetokea ya ukatili, na pia namna sahihi ya kuifikisha kwenye mamlaka zinazohusika, kwa sababu tumezoea mara nyingi kwamba jamii ya Watanzania inapokuwa limetokea tatizo, wengi wanasema kwa sababu limetokea kwa jirani mimi halifanyije, halinihusu.
Dalinihusu.
Lakini ukishajua wewe ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii, hautakubali kwamba halinihusu wakati tayari linatokea kwenye jamii yako na wewe ni shujaa ndani ya jamii.
Yeah.
Ndio maana tunawalika wana jamii wote wawe ni mashujaa.
Mm.
Niseme kimsingi jamii wote ni mashujaa, isipokuwa wao wenyewe hawajijui kama ni nini, ni mashujaa. Sasa leo na nitumie fursa hii kuwatangazia kwamba nao pia ni nini, ni mashujaa. Kama uliwahi kufanya jambo lolote lile ambalo unadhani lilisaidia jamii, wewe ni shujaa. Kama uliwahi kutoa taarifa yoyote ambayo unadhani iliokoa maisha ya mtu, wewe ni shujaa.
Aha.
Mm.
Kama uliwahi kumuokoa mtu alitakiwa kubakwa lakini hakubakwa kwa sababu ya juhudi zako, wewe ni shujaa.
Yeah.
Nadhani mwenyekiti, mashujaa kama hao hao ndo wanahitajika.
Ni kweli kabisa.
Manake katika vitu ambavyo vinatajwa kudhoofisha hizi harakati ni watu kukaa kimya wanaposhuhudia vitendo vya kikatili.
Ni kweli kabisa. Kingine nataka nikiseme ni kwamba mara nyingi sisi watu tunashughulika na vitendo vya ukatili, kuna watu ambao huwa tunawasahau kuwataja, lakini kiukweli wanatusaidia kwa kiwango kikubwa. Mfano, Mheshimiwa Amos Makalla.
Mm.
Amos Makalla ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa pekee ndio wanakaa kwenye vikao vya kuangalia mkoa wetu uko usalama kiasi gani.
Mm.
Lakini kamanda RPC pia ni mtu ambaye anashiriki katika vikao hivyo, lakini pia watu wake ndio wanaohusika sana kwenye jamii kutusaidia, hususan pale inapokuwa tumepeleka kesi zetu kwao.
Mm. Yeah.
Lakini mara nyingi tumekuwa tukizungumza, lakini hawa watu huwa hatuwazungumzi hata kidogo. Mimi nipende kuwapongeza tu viongozi wetu wa mkoa wa Mwanza, tukianza na mkuu wa mkoa wetu wa mkoa wa Mwanza, lakini pia na RPC wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu ni watu ambao kiukweli wanashiriki kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama kwa kiasi kikubwa sana.
Okay. Mm.
Hii kampeni imeanza tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2022, mpaka sasa ina mwaka na sehemu.
Mm. Yeah.
Ilivyoanza, kwanza kabisa wizara waliweka fomu ya mtandaoni ya kujisajili kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Ukiingia tu pale juu kwenye tovuti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, juu kabisa mwanzo, hata kabla hujafika mahali.
Mm.